Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia posti yake ambayo aliweza kuposti picha ambazo alikuwa zinamuonesha akiwa kule Iringa, picha fulani hivi kali kweli kweli, na watu wamezipenda na wanasema kwamba wale watu ambao wanasemaga Zuchu ni mbaya jamani, hawajuagi kuangalia vizuri kwa sababu mtoto kama huyu hauwezi ukasema eti oh ni mbaya. Mtoto kama huyu jamani, ukiwa naye maisha unakuwa umeridhika kabisa, maisha unakuwa umeyapatia. Mtoto mzuri, mtoto jojo, mtoto sura iko, kila kitu kiko mahala pake. Sasa hapa bwana, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hizo picha, kuna shabiki hapa mmoja amekuja na kusema kwamba Zuchu ni mzuri kweli kweli kuliko NANDY. Zuchu ni mzuri kweli kweli kuliko NANDY. Ashakum si matusi, msiniue ndugu zangu mashabiki katika comment yangu. Msiniue ndugu zangu mashabiki katika comment yangu. Haya bwana, huyu akaja akasema hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Tumegongana mawazo. Mzuri huyu dada na hamsemi na hasemi. Huyu akaja akasema kwamba rangi adhimu Zuchu ako nayo. Huyu mwingine akaja tu akacheka. Huyu akaja akasema nimesema shakum si matusi jamani. Huyu akaja akasema kwamba hamfikii NANDY bwana, hebu acha hizo. Kwa sababu kwamba we mzuri bwana, we Zu mzuri bwana, NANDY ana kichwa kikubwa alafu hana shingo, limemezwa na ukubwa wa kichwa. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba na huyo Zuchu wako ukiangalia vizuri kichwa chake na hilo kengeza lake, du, NANDY ni vile tu kanenepa tu, lakini mimi ndo nakwambia NANDY ni mzuri kweli kweli kuliko Zuchu. Kama una muda nenda kamwangalia vizuri yule NANDY wa zamani ndo utaamini na kwambia. Yeye akaja akasema kwamba jamani NANDY, hebu njoo uone huu topolo hapa mrembo wetu. Yeye akaja akasema kwamba utakoma, mimi nishasema. Yeye akaja akasema unachekesha wewe, NANDY hawezi fikiwa na Zuchu. Yeye akaja akasema kwamba hata kidogo. Yeye akaja akasema umesema kitu napenda, hata mimi ni vile tu anajiamini. Yeye akaja akasema angalia vizuri DP and then ndo una comment utopolo wako hapa. Yeye akaja akasema kwamba watu ngoja wafike waje wakushambulie. Yeye akaja akasema kwamba kila mtu na macho yake baba we. Unaona bwana kwamba kila mtu na macho yake, of course. Kwenye uzuri kila mtu ana macho yake. Kwa sababu kwamba chapati kweli na kwamba chapati kweli, hebu na wewe acha ushabiki bwana. NANDY ni mzuri kweli kweli kumshinda Zuchu, na huo ndio ukweli. Anasema kwamba na hauwezi kubadili, never, hauwezi kubadilika huo ukweli. Yakaja akasema yani bado hujasema. Kwa sababu kwamba mimi nimesema shakumu si matusi. Unajua kwamba mnajua mnadhalilisha anaona. Mnamdhalilisha na anaona, okay. Yakaja akasema kwamba si jamani nimeshasema shakum si matusi. Yakaja akasema kwani kuna shida gani hiyo ashakum? Sawa kwamba kwani unamaanisha nini hiyo ashakum? Mwingine pia akaja akasema nimecheka jamani kama vile fara. Kwa sababu kwamba jamani hebu niacheni jamani mtaniua bure. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi NANDY ni shemeji yangu jamani, ila kiukweli NANDY huwezi ukamfananisha na Zuchu. Anasema kwamba NANDY ni mzuri kupindukia. Mwingine pia akaja akasema kwamba usitishwe na vinyago vya kuchongwa. Anasema wewe ni superstar, unajiamini na kujikubali kweli kweli, tunakupenda Zuchu. Yeye akaja akasema Zuchu the only giving beautiful. Kwamba Zuchu the only giving beautiful best artist in East Africa, tukupenda mno. Kwa sababu kwamba my Zoo, you are my best friend, never last twins baby. Anasema kwamba anamwomba Mungu atulinde sote. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba hivi wanaosemaga huyu dada ni mbaya huwa wanaangalia na macho haya haya au wana macho mengine? Kwamba bwana wanaosemaga Zuchu ni mbaya waga wanaangalia kwa kutumia macho yapi? Akaja akasema kwamba you look stunning my dear Zuchu. Yakaja akasema kwamba greatness needs preparation. Mwingine pia akaja akasema kwamba iko poa sana. Keep it up girl. Yakaja akasema Zuchu Arusha tunakuona live.
Huyu akaja akasema pia kwamba msimpige tu na mawe msichana wa watu, maana nyinyi tu unawajua. Huyu akaja akasema hamna bwana, hatuwezi kumpiga. Huyu akaja akasema kwamba unataka ukampiga mawe. Huyu akaja akasema kwamba anaye kuchukia na muonea huruma kipenzi cha Watanzania na afraid. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba la Masimba Dangote haujui. Huyu akaja akasema pia kwamba haya baba, sio maana gani. Huyu akaja akasema kwamba Yesu anakupenda. Huyu akaja akasema kwamba akisha kupenda weye inatosha. Watu wana imani tofauti na Yesu. Hebu tupishe Wazanzibari, hatujawahi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu, kiukweli nakupenda sana. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana Zuchu, mashallah umependeza. Kwa sababu kwamba Zuchu my love, I need we to travel with. Hii ni Epic Wonders Travel. Anasema kwamba tukale maisha na imani utaipenda. Okay. Akaja akasema African Beyonce. Anasema tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba beautiful artist Zuchu, we can't wait your album. Kwa sababu kwamba wale wanaopenda nyama nyama na mapajapaja kwa Zuchu hapa jamani hapawafai. Kwamba kwa wale wanaopenda manyamanyama na mapajapaja kwa Zuchu hapawafai. Yakaja akasema kwamba unajua wewe ni mzuri sana Zuchu, sijui nikupe kakaangu. Yakaja akasema Zuchu, naomba slide ya kwanza weka IG profile iko on fire. Kwa sababu kwamba chuchu wake na nani. Yakaja akasema kwamba Zuchu wimbo wako anaringa na ukubali sana ise. Kwa sababu kwamba jike, Simba jike. Kwa sababu kwamba malkia wa muziki wa Afrika Mashariki. Yakaja akasema Celine Dion. Yakaja akasema hapo kama ni mwanamke Diamond Platnumz amepata ise. Kwa sababu kwamba hiyo picha ya mwisho mbona vidole vinawaka moto. Kwa sababu kwamba ukizagamuliwa sana na Simba lakini